Mkuu wa Wilaya ya Tanganyika Onesmo Buswelu amefanya ziara ya kukagua miradi ya maendeleo wilayani Tanganyika, akijikita hasa katika ujenzi wa daraja la Kasinde lililo katika tarafa ya Kabungu, ziara ambayo ni sehemu ya jitihada za serikali kuhakikisha miradi ya kimaendeleo inakamilika kwa wakati na kuwanufaisha wananchi. Katika ziara hiyo, baadhi ya wananchi hasa maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda wameeleza wasiwasi wao kuhusu kuchelewa kwa ujenzi wa daraja hilo kuwa umechukua muda mrefu na kwamba unaathiri kazi zao hasa ya usafiri wakati wa mvua.
Siwezi nikafurahia sana au nikachukia sana, lakini napenda kupongeza uongozi wa ngazi ya chini mpaka ya juu. Mradi huu mimi naposema kwamba siwezi nikafurahia sana, kwanza mimi nilifurahike sana hapa, bado naona kuna changamoto. Huu mradi ningependa wasimamizi ili swala walikomalie kiukweli, angalau kwa hapa alipofika, maana hapa huu mtu unapokuja ni mkubwa sana.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wameonyesha matumaini yao kuhusu manufaa yatakayopatikana pindi daraja hilo litakapokamilika.
Mimi napenda kumshukuru Mama Samia. Ameona hadi vichochoroni huko hadi Makatonyaga. Ameweka shule hadi akajua jinsi ya kupitisha watu daraja hapa na watu wa Kasinde waweze kunufaika. Mimi napenda sana kutoa dhati kwa watu wa Kasinde, kijiji cha Kasinde tumehangaika sana pamoja na bodaboda kubeba watu wagonjwa kutoka Katonyaga, kutoa Butiki mpaka kuwapeleka zahanati ya Kasinde au kuwapeleka mjini. Mafari mengi tumeyapata sana kijiji cha Kasinde. Yaani mimi mkuu wa wilaya, yani furaha nilionayo sijapata kuona tangu kuzaliwa. Mama Samia amekuja kufanya mambo mazuri hapa.
Mkuu wa wilaya mara baada ya kusikiliza maoni ya wananchi ametoa maelekezo kwa mkandarasi wa mradi akisisitiza kuwa daraja hilo lazima likamilike kabla ya Novemba 30 mwaka huu na ni muhimu sana kwani wananchi wamekuwa wakilalamikia jambo hilo kwa muda mrefu.
Serikali ni serikali ya kutatua kero za wananchi. Kero kubwa hapa Kasinde ilikuwa ni barabara kwenda Katonyaga kule, na kule barabara imekwisha kulimwa kuja mpaka Katonyaga Center. Tumepita kule, tumezunguka kule, tumepita na pikipiki kwenda kule. Sasa kikwazo cha hapa kinatakiwa kimalize, wewe usicheleweshe kazi. Leo tarehe 5 mwezi wa 11 tutakiwa kwa tunapita hapa juu. Kwa hiyo kama ni kutuchelewesha tayari tunakwenda mwezi mzima, usizidi pale. Kote ambako kule hujamaliza kule, weka mpango kazi, weka mkakati wawepo. Kwani kuna shida gani hapo ukifunga taa za sola za kuwasha ukajenga na usiku? Kuna shida gani? Kuna kikwazo? Kama mitambo inakaa pale inalala pale, inashindikana mafundi kukaa hapa kuweka kambi wakajenga hapa. Kwa siku hizo baki tunataka tuone taa zimewashwa.
Aidha, mkuu wa wilaya wakati wa ziara hiyo alipata nafasi ya kuzungumza na wananchi na kuwakumbusha kuhusu uchaguzi wa viongozi wa kijiji na kitongoji utakaofanyika Novemba 27 mwaka huu na kusisitiza umuhimu wa wananchi kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Ikumbukwe kuwa zoezi la uchaguzi wa viongozi wa kijiji na vitongoji hufanyika kila baada ya miaka 4 nchini kote.